Tukitumai kwamba haki kweli itafanyika wakati huu. Katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Wilson Sossion amepata afueni ya mahakama kufuatia agizo la kumuidhinisha yeye kuwa katibu mkuu halali wa walimu. Kwenye uamuzi wake, jaji wa mahakama ya leba Helen Wasilwa alisema hatua ya baraza kuu la walimu KNUT kukutana na kisha kumtimua Sossion ofisini ulikuwa kinyume cha sheria, kwani mkutano ulifanyika licha ya kuharamishwa na mahakama. Kufuatia uamuzi huo, baadhi ya makatibu wa KNUT kutoka matawi mbalimbali wameisifu mahakama na kuutaka mrengo unaoongozwa na naibu wa katibu mkuu Hesbon Otieno kuheshimu mahakama na kuifungua afisi kuu ya KNUT.
Tumetoka mahakamani na tumekuja na sekretari wetu mkuu ndugu Wilson Sossion ili aingie ofisini kulingana na maagizo wa mahakama. Na nyote mmejua kwamba mahakama imesema Bwana Wilson Sossion ndio katibu, na wale wote ambao wako sasa tumewaambia waje pamoja tufanye kazi pamoja, na tumeleta Olive. Kitu ambacho tunataka ni kwamba watu wawe pamoja na hiyo ofisi ifunguliwe. Hii kwamba tunaleta watu ambao ni nje tupigane itakuwa ni aibu. Kwa hivyo tunataka wale wote ambao walikuwa mahakamani.
I am the Executive Secretary, KNUT Kiambu East. And it is very true. Kenya National Union of Teachers has only one Secretary General, Honorable Wilson Sossion. And we want to appreciate the outcome of the court case today. And as a result of this, we are demanding that this office must be opened with immediate effect, and teachers must be served from the headquarters, not head office, where we are today.
And we are asking all our brothers that Kenya National Union of Teachers is a team of unity. It is a team of union, and therefore they are welcome so that they can work with the Secretary General in the office. If there is anybody who has any issue, then we can square it in-house. But as for now, the teachers of this country are happy, and we are saying if there is any issue, let us square it during the ADC in December. Guys who are not prepared to work with the Secretary General, they can meet with the delegates, and a new team can come who are going to propel this union to higher to heights.
Na kama hata viongozi wa nchi hii wanaheshimu court orders, hawa wenzetu ni kina nani wasiheshimu court orders? Tunataka tu kusema ya kwamba waweze kuzungumza, ndio masuala ya walimu iweze kutekelezwa ipasavyo. La sivyo, ADC ya Disemba wajipange kuondoka, maana tutaleta timu.